Waislamu wenzangu, nimekuja kwenu kujitambulisha. Mimi ni kijana wenu, mimi ni ndugu yenu, na wale walioko chini yangu mimi ni kaka yenu. Naomba mnipokee. Nimekuja Dodoma rasmi kama nyumbani sasa kikazi. Naamini katika kipindi changu chote nikiwa hapa nitapata ushirikiano na nyie, na mimi pia nitaendelea kuwapa ushirikiano. Maneno mengi yamezungumzwa na mashehe yanayohusu hasa misingi ya dini yetu. Kweli kabisa, kama Waislamu ni budi tuamini kwamba swala na imani yetu kwenye dini yetu ndio msingi mkubwa. Na mimi nataka niendelee kutoa msisitizo kwamba wote lazima tutumie muda wetu pamoja na mambo mengine, lakini pia kuabudu Mungu kupitia nyumba zetu za ibada. Ndugu Waislamu wenzangu, tunayo kazi ya kuujenga Uislamu wetu kwa kuhakikisha kwamba tunatumia nyumba hizi za dini kuhubiri Uislamu, kuhubiri msingi wa dini, lakini kusisitiza mshikamano miongoni mwetu, kuhakikisha kwamba sisi wenyewe na ndugu zetu, majirani zetu tunaishi kwa amani na utulivu mahali tulipo. Ndio jukumu letu muhimu sana. Lakini kama Waislamu tunayo nafasi kubwa ya kuendelea kutangaza Uislamu wetu na kuhakikisha kwamba Uislamu huu unaendelea kwa kujenga msingi imara kwa vijana wetu wadogo, kuwafundisha dini ili kuwajengea msingi wa kidini. Dini ina umuhimu mkubwa kwa jamii. Dini inajenga maadili mema kwa mtoto na hata mtu mzima. Dini inajenga msingi wa uvumilivu, lakini dini inajenga maadili ambayo yanamfanya mtoto anakuwa akitambua wanaomzunguka, lakini akimtambua pia na Mungu wake. Twendeni tuhakikishe kwamba vijana wetu wadogo wanashiriki kamilifu kwenye dini, na ndio hawa pia ambao tutatakiwa kuwapa taaluma ya Kiislamu ili waendeleze kizazi cha waliotangulia kinapoishia, basi tunakuwa na watu ambao tumewajengea msingi. Shehe hapa juu alikuwa anazungumza mengi, ametufundisha hasa namna ambavyo tunapaswa kukumbuka msingi wa dini yetu na tunakoelekea.